Hii hadithi, lakini sikilize, kule mbeleni kwenye hii hadithi Musa alipanda juu ya mlima. Alivyokuwa amesimama, Biblia inasema akiwa amesimama ameshika fimbo ya Musa, ameshika ile fimbo. Biblia inasema Waamaleki walikuwa wanateketezwa, lakini Musa akiishusha, kwa kuwa mikono imelegea, Waamaleki wanawaua Waisraeli, Waisraeli wanauawa. Tufanyeje sasa? Musa alikuwa tayari ana miaka 80. Kwa hiyo sio ana nguvu za kimwili, anatuongoza ndio, lakini nguvu za kimwili hana. Lakini Haruni hakusema naona bwana mdogo umechoka choka hapa, sijui umeugua ugonjwa gani, ondoka hapo mimi nishike hiyo fimbo. Hakusema hivyo. Aliheshimu nafasi ambayo Musa amepewa na Mungu. Sijui kama mnanielewa. Punga mkono wako kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya hivi, usifanye hivi. Kufanya hivi ni kuagana. Fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimesema ukiona mwenzako anataka kudozi unampiga kipepsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa anachoka kunyosha mikono, lakini Haruni hafanyi kosa la kumwambia Musa toka, nifanye mimi. Huri alikuwa kijana zaidi. Huri alikuwa mtoto wa Caleb, wataalamu wanasema, na ndiye alikuwa babu wa Bezaleli aliyejenga hekalu. Ni baraka nadhani ya kizazi Mungu aliwapa. Lakini wataalamu wengine wanasema Huri alikuwa ni shemeji wa Musa, mume wa Miriam. Vyovyote vile walikuwa ni watu waliomsaidia Musa. Hawakufanya kosa la kumwambia Musa kaa pembeni, sisi tutasimama na kuishika fimbo. Walipoona anashindwa, anachoka, na akichoka Waamaleki wanawamaliza Waisraeli, wakasema hapa tunachotakiwa kufanya ni kumsaidia. Hebu sema kumsaidia aliyetumwa na Mungu kwa ajili yetu. Sema kwa sauti, anzia nilivyoanza mwanzo. Kumsaidia. Rudia tena. Huyu Musa anavyoinua mikono yake tunashinda, anavyochoka tunashindwa. Sasa tumsaidie, mikono yake iwe imara ili tusishindwe tena. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo la mbolea, utakuwa umefanya jambo sahihi. Badala ya kushindana naye, badala ya kutafuta nafasi yake, wewe unamshika mkono. Kumshika mkono inaweza ikawa kumnunulia nguo, inaweza ikawa kumpa pesa, inaweza ikawa kumwambia maneno tu ya kumtia moyo. Maana watumishi wa Mungu nao, ukiacha huduma yenyewe, ni wanadamu, wanachoka. Ndio maana anaweza akasema kitu cha kukuvunja moyo. Ndio maana anaweza akafanya maamuzi ya kukuvunja moyo, maana ni mwanadamu, hajui vyote, hawezi vyote, ila kaaminiwa na Mungu huduma. Sasa wewe ukiwa na kitu bora kuliko Musa, sio maana yake umwambie toka nikae mimi hapo. Haruni aliambiwa, wewe unaweza kuongea vizuri, utamsaidia Musa. Kwa nini Mungu hakusema kwa kuwa wewe Haruni unaweza kuongea vizuri, Basi nafasi ya Musa nakupa wewe. Sio habari ya kipawa chako cha kuimba, sio habari ya kipawa chako cha kuhubiri, sio habari ya kipawa chako cha kutoa mapepo ndicho kinachokufanya uchukue nafasi ya yule aliyewekwa na Mungu kwa ajili yako. Mungu anajua kwa nini kamweka fulani hajakuweka wewe. Kwa hiyo unapaswa kuheshimu, unapaswa kutia moyo, sio kupambana naye. Waingereza wana neno zuri zaidi, don't compete but be a helper. Don't compete with him but help him. Usipambane naye, usishindane naye, uwe msaada. Uwe msaada. Una uwezo wa kuongoza vizuri zaidi, unazijua kanuni za utawala, msaidie kwenye eneo hilo, lakini usinyang'anye nafasi yake. Unaweza kuongea na watu wakaelewa, msaidie kwenye eneo hilo, umsaidie watu waelewe mambo tunayotaka kuyafanya. Una pesa, msaidie. Lakini siku hizi watu wengi tu wakishaona wana pesa kidogo, kuziachia nyumbani mwa Bwana wanaona ngoja mimi mwenyewe na mimi niwe na Kitumbua Fellowship International hapa pembeni, pesa zangu niwe na uhalali wa kuzitumia mwenyewe hapa kwenye kanisa litakaloitwa kwa jina langu, lakini sio kwenye kanisa la mtu mwingine. Hizo pesa ziende huko, na hizo pesa zijenge jina la yule. Anasahau kinachojengwa ni ufalme wa Mungu. Punga mkono wako. Mungu akikuinua leo akakupa fedha, usisahau ni kwa nini unainuliwa. Usisahau. Usisahau ni kwa nini unainuliwa. Kwa sababu neema iliyokubeba ukafika hapo ulipo juu, usije ukaanza kuidharau, ukaanza kuona haina maana. Hukuwa kitu, sasa umekuwa mtu. Sasa unaanza kuona hapo ni pachafu, hawa watu ni maskini, mimi nafaa kuwa sehemu nyingine. Nakwambia ole wako, kwa maana Mungu ni yule yule, na Yesu aliyekuokoa akakuinua toka kwenye mavumbi, ndio huyo anataka umtumikie hapo hapo ulipoinuliwa. Acha kuniangalia kama vile ni nyanya chungu. Nyosha mikono yako namna hii, sema amen, sema hallelujah. The grace that lifted you should never be despised. Do not despise the grace that made you great. Honor the grace that gave you honor. Before that same grace disgraces you. Umenielewa? Umenielewa? Iheshimu neema iliyokuinua. Iheshimu neema iliyokupa heshima kabla hiyo neema haijakudhalilisha. Unadhani neema huwa haidhalilishi? Pita kwenye maandiko. Neema inainua, neema inashusha. Neema inainua, neema inashusha. Neema inaponya, neema inaua. Ogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Punga mkono wako, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikutishi na kufundisha.
Lakini ni maneno ya aliyeneemishwa, kusema maneno ambayo hutimia. Kwa sababu sitegemezi maneno, nazungumza kilichoandikwa. Lazima kitafanya kazi, positive au negative. Neno lile lile la baraka ni neno lile lile la laana. Usingoje kwamba ulaaniwe ndipo laana itakuja. Ile ile baraka uliobarikiwa nayo, unapoanza kuikataa inageuka kuwa laana juu yako. Ogopa. Mguse mwenzako, mwambie ogopa. Watu wanadhani kwenye nyumba ya Mungu kuna ushindani. Ukiona mtumishi wa Mungu kainuliwa pale, si maana yake wewe uache uliko uende kule, kwa sababu neema za Bwana hazishindaniwi. Sasa ukiwa unaacha mraba wako unaenda kwa mraba wa mwingine, kwa sababu yeye jembe lake limenolewa, jembe lako unaona bado butu, na kwambia utapata cha moto. Kwa sababu jembe huwa kawaida, sisi kule kwetu nilikotoka, nimeshangaa nimekuta kuna sehemu majembe yananolewa. Kule kwetu majembe hayanolewi, ila linatumika. Linavyotumika linanolewa, linajinoa kwa kutumika. Hallelujah! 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 I'm excited. The message is very sweet. Hallelujah. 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 Nisikie tena, nisikie kwa makini. Biblia inasema wakati, ngoja nisome, nafikiri naweza nikaanza kusahau mengine, na mimi nataka upokee kikamilifu. Unaona, Musa akaambia Yoshua, mstari wa 9, tuchagulie watu. Usisahau watu hao ndio wanung'unikaji, watu hao ndio walalamikaji. Tena hao bado wana makovu ya utumwa, walikuwa wanapigwa mijeredi kule kwa Farao, bado hawajui kupigana vita, wanajua kutengeneza matofali kwa kukandamizwa, hawajui ujasiri wa vita, hawajui kushika vita, kushika upanga wakapigane. Lakini hao ndio Mungu anamwambia Musa na Yoshua, chagua kati ya hawa wakawe wanajeshi wa jeshi letu, kwa sababu mbinu za Mungu hazifanani na za wanadamu. Mara ya kwanza tulipokutana na vita kati yetu na Wamisri, Bwana aliniambia msipigane, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Lakini zamu hii amesema hawa Waamaleki waliotokea, Yoshua, chukua watu ukapambane nao. Njia za Bwana sio za kufanana. Ndio maana njia ya wokovu sio ya kukariri. Kwa kuwa jana wimbo ulifanya tukamwona Mungu ni wa njonjonjo, tumwabudu Bwana, haleluya. Sio lazima uwe huo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikariri wala usiweke mazoea. Nenda mbele za Bwana chumbani, itafute sauti yake, fuata anayoyasema. Usiende kwa mazoea, usiende kwa major opinion ya demokrasia, kama ambavyo waheshimiwa wabunge wanatuongoza kwa demokrasia, lakini mbele za Mungu njia ni tofauti, ni kwa sauti yake. Leo anaweza akapita njia hii, kesho anaweza akapita njia hii. Leo anaweza akatumia mkono, kesho akatumia mguu. Leo anaweza akatumia koti langu hili, kesho akatumia mkono wangu. Siku nyingine anaweza asitumie mkono wala mguu, akatumia neno la kinywani.
Yeye ana njia zake, hutenda kama apendavyo. Ndio maana anaitwa Sovereign God, Mungu mwenye uweza wote, afanyaye apendavyo. Ndio maana ni Mungu. Ukienda katika Biblia, wakati vipawa, karama zinatajwa, neno kuu liko pale ni hutenda kama apendavyo. Na kama anatenda kama apendavyo, usikariri. Leo anaweza kukwambia kimbia, nenda pale, rudi, tayari muujiza umekuja. Lakini siku nyingine atakwambia wanyoshe tu mkono hawa watu, tayari muujiza umetokea. Kesho anaweza kukwambia vingine. Njia zake hazina mfano, njia zake hazitafutikani. Na ndio maana tujiepushe kuzungumza chochote kabla hujawa na uhakika. Linapofanyika jambo usilolijua, kwa sababu huwezi kujua huyu mtumishi anafanya vile au anafanya vile kwa maongozi ya nani. Unaweza ukawa unapinga kitu ambacho Mungu anafanya kwa sababu tu hujawahi kukiona kwako, ukadhani sio cha Bwana. Nyosha mkono wako, sema amen. Sema tena amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Sikumalizia hiyo hoja. Wale watu walikuwa sio watu hodari, hawakuwa watu wenye tabia bora. Yaani hapa angekuja mtu wa psychology angesema hawa wote hawafai, wameharibika akili, wana magonjwa ya akili, afya ya akili haiko sawa, wamezoea kuwa watumwa, hawatafaa kutumika jeshini. Kwanza hawajasoma shule, wanaweza wasijue calculation za makombora, wanaweza wasijue vyombo hivi vya vita vinavyofanya kazi, lakini Mungu alisema watumie hivyo hivyo. Nisaidie kumwambia yule jirani yako, Mungu atakutumia wewe hivyo hivyo ulivyo. Usingoje kwamba kuna siku utajisikia kabisa, sasa nimekuwa mtakatifu, sasa nimekuwa mtu wa Mungu. Oh, haleluya! Ninaamini malaika niko nao, ninaamini na Mungu niko naye. Kono lilo haitatokea. Samahani, nimewambia lugha tulikuwa tunatumia sisi utotoni kumwambia mtu sio, tulikuwa tunasema kono lilo. Huku mjini nimekuta mnasema ng'o. Haiwezekani hivyo. Hatuendi kwa kujisikia, wala hatuendi kwa sababu eti imekuwaje. Mungu anakutumia wewe kama chombo. Ni yeye katika chombo cha udongo. Chombo cha udongo chaweza kuvunjika. Chombo cha udongo kina madhaifu, lakini ndani kuna dhahabu, dhahabu yenye thamani kubwa. Ni Mungu anatumia wanadamu walio na tabia za udhaifu kama sisi. Hata Eliya alikuwa dhaifu kuliko wewe, hata Eliya alikuwa dhaifu kama wewe, lakini Mungu alimchagua. Punga mkono wako. Ndio maana ukitumiwa usiwadharau wengine, maana wewe ni mtumishi, havikuwa vyako. Na pia huna haki ya kunyosha vidole kwa wengine, maana hao ni watumishi wake yeye. Kama yeye kachagua kuwatumia, una haki gani? Mimi nikiajiri house girl akawa anafanya ovyo ovyo, ukaja ukasema anafanya vibaya, sasa nimuondoe, wewe ndio house girl wangu? Yaani sisi tunajiweka kwenye mambo yasiyotuhusu. Yeye kamweka yeye awe mtume wake We unaona hafai. Awe nabii wake, we unaona hafai. Sasa amweke nani? Hajakuona wewe, sasa kamwona huyo. Ni sawasawa na watu wengine, ka kijana ka watu kanaweza hakamwona dada fulani, wanaanza kusema he, hapo kanisani hajaona wadada wote hawa, yaani anaoa huyo kweli atamfaa? Kwanza sio wa kiroho, kwanza sio mzuri, sijui kaangalia nini. Kaangalia hayo hayo ambayo wewe hujayaona. Ebwa, kama tunaelewana punga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Am I communicating? Hivi naeleweka? Ninaleta ujumbe. Sikiliza kwa makini. Mungu atakutumia no matter what. Mungu atakapokuwa amenipa mradi, pengine ni wa mabilioni, naweza nikawaza kibinadamu, hivi hapo bilioni, hata bilioni 1 tu, nani anaweza akatoa? Hamna. Nikisema milioni 50, nani anaweza akatoa? Hamna. Nikisema milioni 10, nani anaweza akatoa mara moja? Hamna. Mnafikiri hili haliwezekani? Hivyo ndivyo tunavyodhani, ndivyo tunavyowaza kibinadamu, na sio sababu inayokufanya wewe tukisema kuna jambo tunahitaji mifuko 100 ya simenti, unasema atafanya fulani, mimi sina. Unadhani ni mpaka utakapokuwa unavyo ndipo utakapoweza. Hautavipata, maana aliyenacho huongezewa, mwenye hekima hupewa hekima. Sasa ni kwa imani kwanza. Anayetoa sio kwamba anavyo vyote, anatoa kwa sababu anaamini, basi mtu huyo anaongezewa. Come on, hujanisikia? Nimesema fanya hivyo ulivyo. Zinahitajika milioni 100, lakini ulichonacho ni shilingi 100. Toa hiyo shilingi 100, itakapozidishwa mara milioni itafika milioni 100. Toa ulichonacho. Wanatakiwa kulishwa watu 20,000, lakini mikate iliyopo ni 5 na samaki wawili. Lakini Yesu akasema nipeni. Ukishampa Yesu atavizidisha, atavizidisha. Kazi ni yako, walisheni, lakini mlicho nacho hakitoshi. Yeye anachotaka uwe tayari, halafu yeye atafanya. Kwa sababu amesema waponye, wewe kawaponye. Kwa sababu amesema igawanye bahari, wewe kaigawanye. Kwa sababu amesema muue Goliathi.